Tena turudi kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine. Tunataka mpaka wiki ijayo msingi uanze kuchimbwa kwa ajili ya shule. Kwa hiyo karibu ili uweze kutupa nasaha inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Ndugu yangu Sheikh Hassan Kabeke, mjumbe wa halmashauri kuu taifa wa kuteuliwa, maana hii ya mkoa imekaa sawa sawa, lakini ya ujumbe lazima tuiseme. Mjumbe wa halmashauri kuu taifa Sheikh Hassan Kabeke na msafara wako Sheikh wetu Sheikh Kitumbo na Waislamu wote ambao tumefika hapa, kina baba na kina mama. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu, ndio jambo la kwanza kutupa afya ya kuweza kufika hapa leo na kuanza zoezi hili ambalo limetia alama katika mkoa wa Tabora, manispaa ya Tabora mjini. Waislamu hapa alifika Mheshimiwa Mufti kama alivyosema Sheikh wangu wa wilaya, na si hapa tu, Mheshimiwa Mufti amefika katika wilaya takriban wilaya tatu, wilaya nne akifanya ziara alipokuja mwezi wa 10 mwaka jana. Miradi mingi Mheshimiwa Mufti alitembelea Tabora, hapa alifika, akafika Uyui, akafika Urambo, akafika Sikonge, akapita Nzega na mwisho akafika Igunga. Mkitaka mjue kwamba baraza sasa limebadilika, ile tujitambue, tubadilike, tuache nini mazoea. Kila mahala mufti alikufika, mradi ambao mufti aliuzindua umesimama. Sawa eh? Kuna siku katibu alikuja huku, nikamwambia mwambie shekhe, bwana tunapita ziara ya ukaguzi wa miradi ya mufti. Kaanza sasa, shekhe wa wilaya kaanza, tuko hapa tunasafisha, na kwa usemi wake mwenyewe shekhe wa wilaya kwamba baada ya wiki moja msingi utaanza kuchimbwa. Wilaya ya Uyui wao mradi wao wa asali tayari. Tabora nao mradi wa Islamic Center tayari. Alisema Mwarabu mmoja akasema, shay'an fa shay'an hata takuna shay'a. Tumeanza hapa, tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka za Mtume wetu Muhammad, jambo litasimama. Lakini kubwa ni ushirikiano Uislamu na wasiokuwa Waislamu. Elimu itakayotolewa hapa haitobagua Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo haya ni manufaa ya umma wana Tabora nzima. Nimpongeze Sheikh wangu wa wilaya kwa mipango hii, maana kama vile alikuwa amesinzia sinzia. Sasa tumeanza kwenda vizuri, na imani Waislamu wataona mafanikio ya baraza. Huku mwanzo mabaraza yalikuwa yanasemwa sana, BAKWATA BAKWATA. Hii sasa ndio BAKWATA. Dhana nzima ya Majlis al-Ala li Shu'uni al-Islamia ni baraza kuonekana linafanya mambo ya maslahi kwa Uislamu na wasiokuwa Waislamu. Mheshimiwa Sheikh Hassan Kabeke, utazungumza na wewe kwa nafasi yako, maana na muda leo umekwenda na matumbo haya hayana jambo. Nadhani mara ya pili ukija Sheikh Hassan hapa utakuta masufuria pale yamepikwa, kuna mambo yananukia pale. Kwa hiyo watu tutashinda hapa, sema inshallah. Inshallah. Kwa Sheikh wilaya, binafsi yangu nasema nimefurahishwa na hatua hizi za awali, na kama nilivyosema tunaunga mkono na tuko pamoja. So baraza linaanzia msikitini, mtaani, wilayani, mkoani na mwisho taifa. Hii ndio cheni ya baraza. Ukiona baraza limeanza msikitini alafu kwenye mtaa limekatika, pana shida. Ukiona imeanza msikitini, wilayani pana shida, imekatika, kuna shida. Huwezi kupata ile dhana halisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kama kuna vipande vipande. Hii juhudi ambayo imefanyika, maimamu wamehusika, mashekhe wa kata wamehusika, mashekhe wa wilaya wamehusika, na mkoa pia umehusika, na Waislamu kadhalika wamehusika. Kwa na mimi kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Tabora tunawashukuru sana Waislamu wote ambao tumefika hapa, kina mama na kina baba. Mungu awaandikie kila hatua mliokuja hapa thawabu.
Amin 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 ya rabbal alamin.
Amin ya rabbil alamin.
Lakini atuandikie tena hatua za kurudi makwetu, atufutie madhambi yetu.
Amin amin
Ya rabbil alamin.
Sheikh Hassan, karibu sana.
ya rabbal alamin.
Karibu sana Sheikh, zungumza.
Amin ya rabbal alamin.
Lakini